Dem anakunyonya hii matiti ya kifua. So ukianza kunyonya matiti na mwanamke, unasikia utamu gani? The reason why tunanyonyanga madem matiti ni kuwa prepare ndio tuwakule. Yaani ndio kasusu kao katoe supu. Hmm? Ndio nunu yao ikuwe na wetness tuwadinye vizuri, ndio mjulu zina slide ndani vizuri. Sasa wewe mwanaume kunyonywa kwako matiti unakuwa wet wapi?
Busolo, mazee, hapa naye umeniangusha. Kama hauelewi kitu, wachana nayo. Mwanaume akiguswa nipples ama akinyonywa nipples, hiyo is a direct sensitivity kwa kichwa ya kuni. And the more unacheza na nipples zake, mwanamke akicheza na nipples za mwanaume, the more anakuwa erected. Na wanaume pia hukuwa wet. If you don't know, now know it today. Wanaume hukuwa wet. Mwanamke akicheza na zile nipples zake, kuna zile fluids zinakuwa produced kutoka kule kwa kuni. Hiyo inaitwa semen, na mwanaume anafaa produce hiyo semen more than sperms. So yes, mwanaume huwa anakuwa wet just the same way mwanamke anakuwa wet, bro. Kama hauelewi kitu, wachana nayo, because hapa naye umeniangusha mazee. Unafanya watu wanaona kukuwa ni kama watu wengine hawaelewi nini wanaongelelea, na ni kama ni wewe hauelewi kitu ambacho unaongelelea, because mwanaume huwa anakuwa wet, that is number one. Number two, mwanaume ako na sensitivity pale kwa zile nipples, na hizo nipples zake ndio zinamuarouse wakati mwanamke anacheza na hizo nipples zake. It's the same way mwanamke ukicheza na nipples zake, but hisia zao ziko tofauti kwa mwanaume. Mwanaume wakati unacheza na zile nipples zake, it's a direct sensitivity pale kwa kichwa ya kuni ama kwa kuni. So the more anacheza na zile nipples za mwanaume, the more anakuwa hard on erection. Na mwanamke akigusagusa zile nipples za mwanaume, kama kuni iko kule ndani ya nunuu, anakuwa na ule utamu zaidi, ana feel utamu tena sana, ndiposa anaweza akamwaga kwa haraka. Na kuna yule mwanaume unaweza cheza na zile nipples zake hata kama hajaingiza ndani na akamwaga. Hizo nipples mwanamke akicheza nazo zinamfanya mwanaume anasikia poa. Na kuna ile fluid mwanaume huwa ana produce before aingie kule ndani. Hiyo mwanamke akicheza na zile nipples zake, kuna zile fluids zinakuwa produced kutoka kule kwa kuni. Hiyo inaitwa semen, na mwanaume anafaa produce hiyo semen more than sperms. So yes, mwanaume huwa anakuwa wet just the same way mwanamke anakuwa wet, bro. Wacha kuact ignorant and stop misleading your fellow human beings. Unajua wanaume watashangaa ama watasupport ni kweli wanawake huwa wanaume huwa hawakui wet, ni wanawake peke yao, which is very wrong, sababu mwanamke huwa anakuwa wet ndio umuingie, yes, kuprovide easy accessibility, na mwanaume huwa anaproduce hiyo semen as a sign of I am ready, as a sign of reducing the chances ya yeye kupata prostate cancer. The more mwanaume anaproduce hiyo semen, the lower the risk ya yeye kupata prostate cancer. Mwanaume anakuwa wet the same way mwanamke anakuwa wet. Na hiyo mwanaume kumoan akikuwa anachezewa nipples ni raha. It's a way of sending a signal kwa mwanamke kuwa I am enjoying what I'm receiving.
You are doing great. Mwanaume anafaa amoan just the same way you are expecting mwanamke kumoan. It's about enjoyment. It's not a serious game. It's something that unafanya mwanamke anaenjoy, mwanaume anaenjoy. You both have to feel what you are receiving. So bro, kindly, kama hauelewi kitu, wachana tu nayo, because unaniangusha bro, unaniangusha. Mwanaume kuchezewa na nipples ni tamu. Mwanaume anakuwa wet, na the more anachezewa nipples, the harder the erection. And yes, my sisters, chezeeni hawa wanaume hizo nipples, wasikie utamu, waenjoy, wafeel poa. Sijikazie na mwanaume, jiwachilie, pata raha, lambwa, chezewa. Yeah? Usiambiwe na mtu mazee, wanaume hukuwa wet just the same as wanawake hukuwa wet. The difference is mwanaume inatoka kule kwa kuni, mwanamke inatoka kule kwa nunu, na hiyo ya nunu inatengeneza easy accessibility. Ya mwanaume is just a sign of I am ready. Tuko sawa Busolo? I hope hii video itakufikia na uchange the narrative kuwa ati wanaume hawakui wet, wanaume pia hukuwa wet. Nitawaambia hizi vitu mpaka lini? Yeah?